Asante, mimi naitwa Dr. John, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, kwa kitaalam tunaitwa physician. Kwa kitaalam tunaitwa physician. Lakini pia hii thyroid, magonjwa ya thyroid ni sehemu mojawapo ya utaalamu wetu, au physician wanashughulika pia na matatizo hayo ya thyroid. Sasa wiki hii kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 31, hii ni World Thyroid Day, ni wiki ya afya ya thyroid. Thyroid ni kiungo kimojawapo ndani ya mwili wa binadamu, ni tezi ambayo kila binadamu anayo, lakini na ni tezi muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Ina maintain uhai, inatunza uhai. Kwa hiyo inaweza ikapata magonjwa mbalimbali. Lengo mojawapo la wiki hii watu kuijua thyroid ni nini, umuhimu wake na matatizo ambayo yanaweza yakaipata thyroid. Sehemu kubwa ya matatizo ya thyroid ni hatarishi kwa maisha, ni life threatening. Yanaweza kusababisha kifo cha ghafla. Na ndio maana tunajitahidi au lengo la kueleza watu kuyajua magonjwa haya ili kupunguza vifo hivyo vya ghafla vinavyoweza kuletwa na thyroid. Kwa hiyo lengo la kwanza la wiki hii ni kutoa elimu kujua thyroid ni nini na magonjwa yake. Lakini lengo la pili ambalo kama hospitali ya Saifee tumeamua kufanya ni kutoa elimu na ku-screen, kufanya uchunguzi wa awali wa matatizo ya thyroid. Hapa kuna huduma nne zinazofanyika leo. Huduma ya kwanza ni kuonwa na daktari, kufanyiwa uchunguzi na daktari na ushauri kutoka kwa daktari. Huduma ya pili tunafanya vipimo. Tuna vipimo vya damu, kuna vipimo vya ultrasound, lakini pia kwa wale magonjwa ambayo yatahitaji vipimo zaidi vya upasuaji mdogo wa kuchukua sehemu ya thyroid na kuipeleka maabara ili kujua ni tatizo gani la thyroid wanalo, pia tunatoa siku ya leo. Kuna wagonjwa kadhaa tumeshawaona hapa, tumeona wanahitaji hiyo huduma na tumewaandikia hicho kipimo, na kuanzia wiki ijayo tutafanya. Leo kwa sababu ya ubize na wingi wa watu, ni kipimo ambacho kinahitaji muda kidogo, hatutaweza kukifanya. Hiyo ni huduma ya pili ya vipimo. Huduma ya tatu, tuna wataalam pia hapa wa lishe wako hapa kwa ajili ya kuwaeleza watu kutunza afya hasa ya thyroid kwa namna nzuri, kwa kupitia namna nzuri ya kula. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla tunatoa kila kitu kinachohusiana na thyroid leo hapa. Tunaangalia magonjwa ya thyroid, tunawashauri watu kuhusu matibabu na namna nzuri ya kuitibu. Kwa hiyo mgonjwa anayegundulika ana shida ya thyroid leo hapa, kuna ambao tunaanza dawa. Kuna matatizo ya thyroid ambayo yanapewa dawa za kunywa na anaendelea kufuatiliwa mara kwa mara kuona anaendeleaje. Changamoto mojawapo tu ya magonjwa ya thyroid ni magonjwa ya kudumu ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo akianza dawa atatumia dawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo anahitaji follow up za mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ya kutibu kwa kutumia dawa. Na kuna baadhi ya magonjwa yanatibika kabisa kwa kutumia dawa. Namna ya pili ni kwa upasuaji. Kuna baadhi ya matatizo ya thyroid yamevuka kile kiwango cha dawa peke yake kusaidia. Tunahitaji sasa hapo aende kwa upasuaji, na tuna madaktari hapa leo pia wa upasuaji wako hapa. Kwa hiyo tunapoona wale wagonjwa ambao sasa huyu anahitaji hiyo huduma ya upasuaji, huwa tunawapeleka kule kwa ajili ya hiyo huduma. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ya matibabu. Namna ya tatu ya matibabu ni kwa njia ya kuna dawa huwa tuna mgonjwa anapewa kwa kupitia mishipa ya damu. Hiyo dawa inaenda kwenye thyroid, inaifanya thyroid isifanye kazi. Tunasema non-functional. Hayo pia ni matibabu yapo, na kuna hospitali chache nchini kwetu zinatoa hayo matibabu. Kwa hiyo thyroid ni tezi, Kiswahili chake sijui inaitwaje, inawezekana kama hata kigumu kuliko hili, lakini tujue thyroid ni kiungo, kama vile mtu anavyosema moyo, anavyosema figo, thyroid pia ni kiungo ambacho kinakaa shingoni, ni kiungo kidogo tu, lakini inaweza likawa likubwa kiasi kwamba shingo nzima yote Ikajaa hiyo. Sasa ikiwa imekuwa kubwa kiasi hicho, hiyo inaitwa goita, sio tena thyroid. Ni thyroid ambayo imeumwa ikawa kubwa. Sasa tunaanza kutafuta sababu, kwa nini amepata hivi. Kuna sababu za kuzaliwa, kuna watu wanazaliwa, kuna sababu ambazo tunazipata kwenye maisha. Kwa mfano, ukosefu wa madini ya iodine yanaweza kufanya thyroid ikawa kubwa sana. Kuna baadhi ya magonjwa ya kinga mwili yanaweza yakafanya thyroid ikawa kubwa sana. Kuna baadhi ya matatizo labda ukipata infection zinaweza zikafanya thyroid ikawa kubwa sana. Kwa hiyo thyroid sio ugonjwa, thyroid ni kiungo. Ugonjwa ndio hiyo goita au thyroid kuzalisha hormones nyingi, zile homoni nyingi kupitiliza, au thyroid kuzalisha homoni chache kupitiliza, au unaweza ukawa na kansa ya thyroid. Hayo ndio magonjwa ambayo leo tunawaelimisha watu wazijue dalili zao, wajue yanakuwaje, mtu akiyapata anajisikiaje, anatakiwa afanye nini, anapoonana na daktari akimshauri anatakiwa aende na vipi na ule ushauri wa daktari. Ndio lengo kubwa la wiki hii.
Asante. Kuna nyongeza, tumalize.
Habari ya saizi mabwana na mabibi wa Tanzania, mimi naitwa Saima Osman. Nimetibiwa na thyroid, nilikuwa na miaka 14 na sasa hivi niko miaka 16, na kuna hii Saifee Hospital imetangaza kwamba kuna thyroid special medical checkup ambayo ni free, na natakiwa niwaambie Watanzania wote kama mnajua maradhi ya thyroid au hamjui, hata sio lazima uwe wazee, hata nani mkiwa mdada una umri mdogo, naomba mje mcheki thyroid, au karibuni hospital karibu yeyote, naombeni mcheki thyroid. Ni kitu muhimu sana na kwa ajili ya mtu wowote, naomba uje hospital karibu mcheki, au karibuni Saifee Hospital.
Kwa majina naitwa Frank Dhahabu, naishi Msasani hapa jijini Dar es Salaam. Nimesikia kwanza leo ni siku ya goita duniani na ndugu zetu Saifee Hospital wanafanya vipimo bure, na kusema kweli, yaani katika maisha sasa hivi kuna changamoto ambazo huwa watu wengi tunazo, lakini sio wepesi wa kwenda kupima, na mpaka tusubiri matatizo yanapokuwa makubwa ndio tunakwenda kupima. Sasa mimi leo ni waasi tu. Mimi nimekuja hapa baada ya kusikia hivyo, nimefika hapa kuangalia huduma ambazo zinafanyika hapa kwa sababu ni bure. Kwa hiyo nimekuja na mimi kupima, kujua kwamba nina changamoto gani na nini. Kwa hiyo na advice na nyinyi ndugu zangu, mnaposikia misaada kama hii ambayo inatolewa na ndugu zetu, jaribuni kujitokeza kwa wingi ili mtu ujue tatizo lako kabla halijawa kubwa na upate kupata matibabu mapema na ujue unaanzia wapi ili uwe sawa. Asanteni sana.
Pengine kwa serikali labda una cha kuishauri serikali?
Kwa serikali inaweza kushauri kwamba cha zaidi sana sana tu ni elimu. Yaani watoe elimu kwa watu ambao ni wananchi wake, kwamba wanapopata taarifa kama hizi wajitokeze kwa ajili ya kupunguza changamoto nyingine ambazo zinaweza zikasoviwa kwenye jamii.
Okay.